Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji. Kwa majina mimi naitwa Bishop Malenya wa Faith Believers Church. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kukutana na wewe siku ya leo. Niko na imani ya kwamba katika ushirika wangu wa leo, mimi na wewe tunaenda kubarikiwa na kuinuliwa katika imani. Siku ya leo ni siku ya furaha katika moyo wangu kwa sababu tulikuwa na wewe last year mwezi kama huu wa Krismasi, tena tumefika huu mwezi. Mungu ni mwema, azidi kubariki na kukuinua, na ninataka tusome andiko letu katika kitabu cha Isaya kwa sababu saa hii tuko kwa wakati wa kushangilia na kufurahia kuzaliwa kwa Yesu. Wacha niombe alafu tusome. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, na kushukuru na kuinua kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji ambaye anaenda kutazama na kusikia neno lako. Ukaweze kumbariki Mungu wa majeshi na kumuinua anaposikia neno hili akaweze kujengwa katika imani. Asante kwa sababu utatenda. Ninapoendelea tuungane na yeye, utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Wakati huu tunataka tupate somo letu vile nimekwambia, kitabu ni Isaya 9 mstari ni wa 6. Biblia inasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme huu begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mfalme, Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Unaona vile Biblia inatuambia kwamba katika mstari wa kwanza, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Si ati amezaliwa kwa ulimwengu, kwa ajili yetu sisi binadamu mtoto amezaliwa. Na huyu mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, na ufalme wake u begani mwake. Kwani ndio unaonanga tumesema tukiimba wimbo tukisema amenibeba, amenibeba Yesu, Yesu wangu amenibeba mgongoni. Yaani Yesu Kristo ufalme wake umpekani mwake, amezaliwa kwa ajili yetu. Na vile amezaliwa, najua ya kwamba amezaliwa katika maisha yetu kila mmoja wetu. Mwezi huu unapofika, huwa tunakuwa na masherehe za kushangilia na kumshukuru Yesu Kristo kwa ajili ya kuzaliwa. Na tunataka wakati tunakumbusha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kitu cha kwanza tuombe Mungu atusamee makosa yote ambayo umepitia mwaka mzima, kama ni kwa ndoa, kama ni kazini, kama ni wapi, popote ambao ulikuwa umekwazika ama umebeba uzito katika moyo wako, imefika wakati wa kumuita Bwana na umwambie Baba, unaposaliwa, Biblia imesema wewe ni Baba wa milele, mshauri wa ajabu. Nataka unishauri katika maisha yangu, nataka unishauri Mungu wa majeshi, ukaweze kunishauri katika njia ya utakatifu, ukaweze kunishauri nifate njia yako ya haki, ukaweze kunishauri nikatoke katika laana za ukoo, ukaweze kunishauri niwachane na umaskini na laana. Ninapovuka mwaka nikienda mwaka ingine, nikaende kama mimi ni sura ingine, tabia ingine, mwenendo ingine, na mwenendo ya kale inaisha, maana unazaliwa ndani yangu. Tumeona kwamba ni mshauri. Ambia Kristo akushauri mahali penye unajua kwamba kuna shida, mahali penye unajua kwamba umelemewa, mahali penye unajua kwamba unapungukiwa, ambia Kristo akushauri. Sasa ni wakati mgumu sana kama sisi wa Kristo, kwa sababu shetani anapoona tunashangilia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, anakuwa na mashaka kila wakati na kutusutua na magonjwa na kusutua na mauti na mambo tofauti. Kwa hivyo tunataka we Mungu wa majeshi Kristo ambao umezaliwa ukakuwe mshauri, kuwa mshauri katika nyumba ya kila Mkristo, kuwa mshauri kwa kila mtoto ambao ameokoka, kuwa mshauri kwa vijana wetu wakapate utulivu, wasije wakachanganyikiwa na wakakosa mwelekeo. Kwa sababu wakati huu, wakati wewe unakosa mwelekeo, wakati unakuwa mtu wa kuhangaika, ndio kwa sababu unaona kwamba hii ushauri inakosekana. Tunaona kwamba yeye ni mfalme. Yeye ni mfalme wa ajabu. Ufalme wa ajabu inaonyesha kwamba Wewe Kristo unaingia ndani ya maisha yangu na unatoa kila kitu ambacho kimekificha na unaniweka kuwa kiumbe kipya. Najua ya kwamba wakati unaita jina la Bwana wetu Yesu Kristo, wakati unasema Yesu nataka usaliwe ndani yangu, hata kama alisaliwa miaka iliyopita, lakini kwa leo wewe unaamini tu leo ndiye anasaliwa, maana tuko katika mwezi wa kungoja tu masiku. Bwana asifiwe mtazamaji, imebaki tu wakati wa kungoja tu masiku, na tunajua kwamba siku kama hiyo ya tarehe 25 ambayo tunaelekea inapofika, Yesu anasaliwa, tunasherehekea, tunashangilia, na siku yenye inafuata tunataka tupate manemane, tunataka tulete dhahabu. Ninataka nikwambie kama wewe Mkristo, anza kujiandaa kwa ajili ya kupeleka dhahabu na manemane kwa madhabahu, mahali penye mchungaji wako hako amekuhubiria mwaka mzima, amekuombea, amekulea. Lakini sasa tunataka nawe katika moyo wako ukaanza kufikiria, mimi nitafanyia nini Mungu wangu? Mimi nitaenda kanisani kushukuru namna gani? Nitaenda kushangilia kama nimekaa namna gani? Kwa sababu wakati unaenda kanisani na unaenda kushangilia tu na mdomo ukisema amesaliwa Kristo, amesaliwa, hiyo haitoshi. Tunaona kitu ambacho kinaweza saidia ni kujiandaa katika moyo wako. Jiandae na box, jiandae na suti ya pasta, jiandae na kiatu ya pasta, jiandae na pasha mzuri, peleka kwa madhabahu, ili unapoenda kusherekea vile hawa wapendwa walipeleka manemane, na we upeleke hiyo kitu ambayo uko nacho, ili Mungu wa amani akaweze kubariki na kufungua njia zako. Hautaenda tu kusema Mungu nisaidie, unibariki, Yesu Kristo amesaliwa, asaliwe ndani ya maisha yangu, ninataka maisha mapya ikianza ianze kama mimi niko na nimebarikiwa, nimefunguliwa, na we umeenda kumuona Yesu bure. Ninataka nikukumbushe ya kwamba wakati unaenda kanisani na unaenda na kitu ya kubariki mchungaji, ndio unaenda kuona Yesu Kristo anasaliwa. Wakati wewe unakula kwako kuku, beba hata kuku peleka kwa kanisa yako, mtumishi wa Mungu ambaye anakuhubiria atakuombea na atakubariki zaidi, na wewe utaona sasa mwaka mpya kila kitu kitakuwa sawa, njia zako zitafunguliwa. Kuna watu hata saa hii nataka nikwambie mpendwa, mmeshapewa pasha. Kila kanisa imetoa pasha, imepeana kwa sababu ya kupeleka Krismasi. Na hiyo pasha unapopewa haujalazimishwa, uliuliza na ukapewa, na vile ulipewa ukachukua kwa roho safi. Wakati unaweka ukipeleka kwa madhabahu siku ya kuenda kutoa, kwa sababu ni manemane, kwa sababu ni kushukuru, enda na roho safi, ombea pasha yako, ombea mtoto wako. Unalia, mtoto wangu ni mlevi, mtoto wangu amekosa kupata kazi, akipata kazi wanamfuta. Ni kwa sababu anapokutumia pesa, badala ya uweke uende kwa madhabahu uambie watumishi wa Bwana wakuombee, wakemee hizo laana kwa huyo mtoto wako, na utoe sadaka ama utoe shukurani. Unapeleka kwa wakanga, unapeleka kununua madawa. Ndio sababu badala ya abarikiwe abadilike, anaendelea kuharibika. Mimi niko na imani ukichukua na upeleke kwa madhabahu na jina la mtoto wako na useme, mchungaji ama bishop, nataka uombe mtoto wangu kwa hii pasha. Mtoto yangu amekuwa mlevi sana, akipata pesa hata achengi, hata bibi alienda, amekaa tu katika maisha ya wasiwasi. Tutaomba, watumishi wa mahali popote utapeleka wataomba, na Mungu wa amani atatenda ishara ya kuleta mabadiliko mwaka ujao, mabadiliko ya kuleta sasa utulivu, ya kuondoa hiyo ulevi, ya kuondoa hiyo mambo ambayo haifai na kukupatia baraka. Kwa hivyo nataka tujue kwamba kama huyu ni mfalme wa ajabu amesaliwa kwa ajili yetu, sisi ambao tunajua ya kwamba kwa ajili yetu ako, tunafikiria nini? Mimi niko na imani ya kwamba Mungu alikuwa na kusudi ya kuona ya kwamba lazima atume mtoto wake Yesu Kristo asaliwe kwa sababu yetu, ili anapozaliwa na sisi tuweze kupata ukombozi. Na ukombozi ambayo tulipata ndio unaona tukiwa wagonjwa tunapiga makoti, tunaomba na Mungu anasikia maombi yetu. Ndio kwa sababu unaona ile ukombozi tulipata, tunakuwa hatuna watoto, tunapata watoto. Unaona saa hii, hata saa hii nahubiri, ujumbe inaingia kwamba msichana ambaye amekaa kwa ndoa miaka 15 amepata mtoto kijana. Unaona, hiyo ndio mambo ambayo Yesu Kristo anafanya kupitia kwa imani. Ukiwa na imani na utende yale tunakufunza, utende yale ambayo Biblia inasema, Mpaka lazima Mungu ataonekana katika njia zako, ataonekana katika maisha yako. Siku ya leo ninataka tufanye jambo moja. Jipange, jipange kwa sababu ya kuenda kushukuru Yesu. Hii mwezi tu ni ya furaha. Toa chuki ndani yako, toa hasira ndani yako, toa uongo ndani yako. Hii ni mwezi wa kufurahia tu na kulea mtoto. Saa hii sasa mimba ya Mariamu tunaposoma katika kitabu cha Luka, sasa ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Vile unaona sasa hata kutembea hawezi. Mariamu saa hii sasa anahesabu tu usiku na mchana. Imebaki wiki moja, anataka kuleta mgeni. Na huyo mgeni anakuja kwa sababu ya ulimwengu wote, anakuja kutukomboa. Sasa nataka na wewe uanze kujiandaa. Jiandae. Jiandae useme Mungu, nilikunywa, nilivaa, nilisomesha mwaka mzima. Na hiyo ilifanyika kwa sababu yako. Na mimi nataka sasa kwenda kukushukuru. Na ujipange uende uambie Mungu asante. Mpendwa mtazamaji, unajua ya kwamba heri kutoa kuliko kupokea. Kwa sababu wakati unaenda kutoa, unapokea baraka kwa siri. Mimi nimeona miujiza mingi sana kwa maisha yangu. Huwa natoa tu kile kidogo niko nayo. Na sitoange ati nataka nipate, natoa tu. Lakini kwa muda mchache naona tu Mungu amefungua njia tena, nimebarikiwa zaidi. Kwa hivyo tunataka tujue kwamba huyu mtoto ambaye amezaliwa na ufalme huko begani mwake ni mshauri wetu, ni mshauri wa ajabu. Ushauri wa ajabu, alafu ushauri wa ajabu unaona huko juu yake, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Kama ni Mungu mwenye nguvu, hiyo inamaanisha kwamba anavunja milima, anavunja wachawi, anavunja majini, anavunja laana, anavunja kila kitu ambacho kitainuka mbele ya maisha yako. Unajua kuna vitu vinainuka inuka katika maisha ya mwanadamu mpaka unashindwa na hii iko namna gani. Huyu ndio wanasema kwamba ni mfalme wa ajabu. Yeye ndiye Mungu mwenye nguvu, na anaenda kufunja hiyo milima yote, anaenda kufunja hiyo kansa, anaenda kufunja hiyo ukimwi, anaenda kufunja hiyo ukanga ambayo imeinuka juu ya maisha yako, na anaenda kukusimamisha katika jina la Yesu Kristo. Mimi najua ya kwamba we mtazamaji wangu ambaye leo umekaa kwa sababu ya kupata ujumbe huu, na hii ni ujumbe wa Yesu, wa kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Ulikuwa umevunjika moyo wako, wacha nikwambia kwamba saa hii anza kujitia nguvu mahali huko, anza kuona kwamba hata kama huna nguo mpya, Yesu anazaliwa kwako na anakutia baraka. Anza kuona kwamba hata kama huna chakula kwa nyumba yako, hiyo tarehe ambayo inakuja tarehe 25, Mungu anaenda kufungua njia kupitia kwa hii maombi, na utajikuta kama umebarikiwa zaidi, kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema, yeye ni Mungu wa rehema, yeye ni Mungu wa huruma, na yeye ni Mungu mfalme ambaye alinganishi na chochote. Yeye ndio Mungu mwenye baraka zote, ako na ufunguo. Alinyang'anya shetani ufunguo kule kuzimu, na akashika hiyo ufunguo, ako nayo mkononi. Yeye anafungua baraka, yeye anafunja laana yote, anaikatalia mbali. Na ndio kwa sababu nataka nikwambia kwamba yeye akishafungua, hakuna yule ambaye atakuja kupingana na wewe ama kukufarakanisha katika maisha yako. Mwaka huu umeteseka sana, ulianzia biashara, pepo likakuja likaharibu biashara, biashara yako imeanguka, imekosa mafanikio. Nataka tuamini na wewe ya kwamba tunaenda kupata mafanikio kuanzia mwaka ujao katika jina la Yesu, kupitia kwa maombi ya leo, kupitia kwa maombi hii ambayo tunataka kuomba na wewe, miujiza na ishara zinaenda kutendeka. Haleluya, haleluya! Mtazamaji, Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka uamini ya kwamba ulioleka ukaishi maisha mazuri, lakini kwa muda mchache ukaanza kuona mabadiliko, ukaanza kuona ndoa yako inayumbayumba. Kristo yeye peke yake ndiye anaingia kwa hiyo ndoa na anaibadilisha na analeta urejesho, na ukiomba pamoja na mimi urejesho inakuja, na mwaka ujao unaanza kuona tofauti, unaanza kuona maisha mazuri. Wacha nikwambia kwamba mimi nilikuwa tunakuhimiza kwa sababu ya Krismasi. Mungu wa amani akubariki na kutendee mema. Ninataka tuombe kwa hitaji lolote ambao uko nalo katika maisha yako, na Mungu wa amani akaweze kusikia na aweze kukutendea. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Tazama mtazamaji ambao anatazama na kusikia neno lako, anaamini ya kwamba wewe ni Kristo ambao umezaliwa Kwa sababu ya maisha yake. Maana wewe mwenyewe katika andiko umesema ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu. Kristo onekana katika maisha yake, mtendee makuu, muondolee magonjwa, muondolee laana, muondolee mitego, muondolee majaribu, muondolee kisirani, mtendee yaliyo mema kwa sababu yeye ni Bwana. Miinuko ya kila aina ambayo imeinuka katika maisha yake, ninaifunja, ninaikataa katika jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa. Pepo ambayo imeingia kwa vijana, wamekosa kutulia nyumbani, wameishia kwa ulevi, wameishia kwa ukaidi, wameishia kwa ucharati. Ninawaombea Bwana, nyosha mkono wako ukaweze kuwakuza na kuwabariki, wapatie utulivu na neema yako ionekane juu ya vijana wetu, ili wakawe viongozi wetu wa kesho ambao watatuongoza kanisani, watahubiri Injili. Shetani wa laana za ukoo, ile uchawi ambayo imewafunga, ninaiharibu katika jina la Yesu, ninaipomoa katika jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa. Asante Mungu wa majeshi kwa sababu ya wema na ukuu wako. Nakupa sifa, nakupa utukufu, uinuliwe kwa sababu unaweza. Ninakushukuru kwa sababu ya wale ambao hawana amani katika ndoa yao. Saa hii kuanzia leo unaleta amani katika ndoa, unaleta upendo katika ndoa yao. Pepo mchafu ambaye alikuja akaiba mzee, akaiba mama, akaleta matengano kwa hiyo nyumba, ninamwamrisha leo, wewe huna mamlaka ya kufunja ndoa. Ahadi ya ndoa imetoka kwa Mungu, na Mungu akasema alichopatanisha hakuna mwanadamu ambaye ataenda kupomoa. Ninakukemea, ninakuamrisha kwa hiyo nyumba, kwa hiyo roho ya mzee, ya mama, katika jina la Yesu ukapate kushindwa. Ninaomba kwa ajili ya baraka, watu wa Mungu ambao wanatarajia baraka. We umekuwa kisuizi, we mtu mchawi, ukiona mtu amenunua gari unalani usiku wote, unashinda usiku bila kulala, unalani hiyo gari inaharibika, unalani hiyo magari inakosa kufanya kazi. Tunakukemea na laana zako za uchawi, tunakataa umaskini katika jina la Yesu. Nguvu za shetani zikapate kushindwa. Asante Bwana kwa sababu utatenda yaliyo makuu. Jina lako litukuzwe na liinuliwe, kwa maana unaweza, hakuna kama wewe. Kuna watu wamejipanga mwaka mpya, wanataka kuanzisha maono yao. Hata wengine mashule zao zilifungwa, wengine mambo mengi iliharibika. Jehova Jire, ni nani kama wewe? Unasema niite nami nitaitika. Ninakuita katika maombi hii, ninakuita katika nafasi hii, Mungu wa majeshi, ukaweze kutawala watu wako na kuwarejeshea baraka zao. Turejeshee Bwana, kwa maana unaweza. Asante kwa ushindi, kwa maana wewe ni Mungu ulio hai. Ninaona simu watu wengine wanalia, hawana watoto, wanadhulumiwa, wanadharauliwa, wanatusiwa. Wewe ni Jehova ambao unapeana watoto. Kuza hiyo tumbo, kuza hiyo tumbo, umpe mtoto, nitakushukuru, nitakuinua. Simu nyingi napata kwa sababu ya wapendwa wanahitaji ndoa. Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi, fungua njia ya ndoa. Hao wapendwa ambao wanataka kuoleka na kuoa, leo naomba njia zao zifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Ninaenda kupata simu, wamepata ndoa kwa sababu wewe ni Mungu wa ndoa. Ninakemea uchawi ambao ulifunga maisha yao, ninakemea laana, ninakemea laana za ukoo, ninasiharibu, ninasifunjafunja katika jina la Yesu Kristo. Wafungue sasa, wafungue Jehova, wafungue Jehova, fungua maana unaweza. Asante Mungu wa Israeli kwa sababu ya ushindi wako. Jina lako litukuzwe na lipewe sifa. Naombea nchi ya Kenya, Baba, tenda makuu, linda nchi yetu, linda viongozi wetu, mashetani na ubaya wa kila aina, kuleta matengano, kuleta vita, tunakataa katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu utatenda yaliyo mema, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu wa amani akubariki sana, tukutane tena, amen.